Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Neno la Mungu linasema Mwenyezi Mungu aliiona nuru ni njema kuliko giza. Mwenyezi Mungu aliiona nuru ni njema kuliko giza. Tutambua pale ambapo Mwenyezi Mungu ambapo alikwisha kuweza kuiumba dunia, aliumba nuru na giza. Hivyo katika kuumba nuru na giza, aliweza kutenga kati ya nuru na giza. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, kinasema kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe. Tena hapo tunaangalia kabla mwanadamu kuwekwa katika bustani ya Edeni, Mwenyezi Mungu alikwisha kuiweza kuiumba nuru na giza na akalitenga, akatenga hilo giza likae mbali na nuru. Ina maana lilitenga mbali. Ndio maana pale ambapo alimuumba mwanadamu alimtambulisha kwamba mti wa kwenye bustani ya Edeni kuna mti ambao haukutakiwa kuguswa, yale matunda yake hayatakiwi kuguswa. Aliweza kuwatambulisha hilo kwa sababu tayari lipo giza ambalo lilitengwa. Hivyo pale ambapo mwanadamu alikosa utii, Adam na Hawa pale ambapo walikosa utii wakaweza kula lile tunda la ule mti wa katikati, ndipo pale ambapo giza lilikuja likaingia kati ya Adam na Hawa. Ina maana tunaangalia kwamba giza lililetwa na mwanadamu, giza lililetwa na mwanadamu. Hivyo Yesu Kristo alikuja duniani hapa ili kuweza kulitenga hilo giza ambalo linamsonga mwanadamu. Hivyo pale ambapo mwanadamu anakuwa amekwisha kulikiri jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndipo pale ambapo giza litajitenga mbali. Tukisoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 kinasema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo pale ambapo tunakuwa tumevutwa katika upande wa giza, pale ambapo tunakuwa tumevutwa katika upande wa giza na kuja katika upande wa nuru, kuna jambo ambalo linatokea. Mungu ambacho anakifanya yeye anatusamehe dhambi ili shetani asiweze kutupata tena katika hatia zake. Bwana Yesu asifiwe. Tena kitu kingine ambacho kinafanyika pale ambapo mwanadamu anakuwa amelikiri jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasema kwamba anakufa katika matendo ya mwili. Ina maana tunasema kile kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 3 kinasema kwamba kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ina maana pale katika ulimwengu wa roho tunasema kwamba kinachokuwa kimekufa yakuwa amekufa yale matendo ya mwili, yale matendo maovu yote. Na maana Mungu anachokifanya kupitia mwana wa pendo lake, anaua yale matendo ambayo yalikuwa yanatupelekea sisi kufanya uovu. Ina maana yale yote yanakufa. Ina maana yale yanakuja yanabatilishwa. Ina maana tunaanza kufanya mema. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi tunasema kwamba giza limetengwa mbali na nuru, na maana lipo mbali sana, lipo mbali sana. Hivyo pale ambapo mwanadamu utakuwa umekwisha kuliamini na kulikiri jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utatengwa na giza. Ina maana mambo yako yote yatakuwa na matokeo. Utakuwa ukifanya kazi, kazi inakuwa inaenda. Ina maana Mungu ataachilia kibali katika kazi yako. Ukifanya biashara, biashara itaenda. Ina maana utakuwa na mafanikio. Hivyo basi familia yako itanawili. Ina maana manyanyaso ndani ya familia hakuna. Hivyo basi tunaanza kuangalia pale ambapo mwanadamu ambapo anakuwa anaenda katika njia za giza. Ina maana pale ambapo wanakuwa wameshakataa kuishi katika maisha ya nuru, ina maana kinachofanyika pale katika kazi yake, kwa sababu hana kibali, itachafuliwa. Ina maana ndio hapo tunaanza kuangalia, kuna baadhi ya watu wamesoma vizuri, wamepata kazi, lakini unakuta na vyeo vinapanda, lakini pesa hakuna. Kwa sababu gani? Tayari wapo katika giza, hawaonekani kwa sababu wapo katika giza. Ina maana kinachotokea hapa, kazi anakuwa anafanya na cheo anaenda, lakini kibali hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tena huyo ndio shetani ambavyo anakuwa ananyanyasa wanadamu. Mtu ambaye yupo katika upande wa giza, biashara yake haiwezi kaenda. Tumekwisha kuangalia kuna biashara nyingi sana ambazo zinakufa. Mkuta mtu amefungua biashara anafanya hapa biashara, anakuja anaifunga. Kwa sababu gani? Giza. Tayari kuna maneno ambayo yapo katika vikao vyao ambayo yamekwisha kutamkwa kwamba mtu huyu asiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo utakuwa unaangalia pale ambapo unakuwa umefungua biashara, mwingine naye kafungua biashara, wateja wanavuka kwako hapo wanaenda kwa mtu mwingine, kwa sababu biashara yako inakuwa imechafuriwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi familia yako lazima itanyanyaswa. Tunasema mtu wa Mungu familia yake hainyanyaswi. Tusome katika kitabu cha Zaburi sura 37 mstari wa 25, kinasema kwamba na alikuwa kijana nami ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo wale ambao wapo katika upande wa Mungu wana mambo ambayo ni mema, ambao Mwenyezi Mungu anakwisha kuachilia mema. Familia haipati shida, ndoa haipati shida, uchawi hakuna. Ina maana kuna amani ya milele. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 23 inasema kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo pale ambapo mwanadamu unakuwa umeikataa nuru, ambayo nuru ndio ukombozi wako, ndipo pale ambapo lazima zikupate shida. Hivyo tunaangalia Mwenyezi Mungu amekwisha kuichagua nuru kuwa ni njema. Hivyo ukiipokea nuru ambayo ni Yesu Kristo, kazi yako itang'aa, ndoa yako itang'aa, biashara yako itang'aa, watoto wako watang'aa zaidi na zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwaminifu katika kizazi na kizazi. Hivyo basi tuishi katika njia za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu ndiyo zinazotuongoza na ndiyo taa ya miguu yetu, tusiweze kujikwaa na kiumbe kilichopo katika dunia hii. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu awalinde wote.